Huyo ni mtu anawekeza fedha yake kwenye kuisupport team, anawekeza nguvu zake kwenye kuisupport team, ana mapenzi na timu. Hali hiyo ndio inamkuta. Sasa kuna mtu yeye kala zake miogo huko, sisi timu inatuuma zaidi, nyie viongozi nyie, sisi ndo tunaumia. Okay, sawa.
Wako baadhi ya watu wasiotakia mema klabu yetu wametumia kauli yangu ambayo nilitumia nikiwa nazungumza na viongozi wa matawi mkoani Mwanza, wakiitumia kauli ile kuwakejeli mashabiki, baadhi ya mashabiki wa timu yetu. Nataka niwahakikishie uongozi wenu ni uongozi ambao umekuwa usikivu sana, lakini umekuwa karibu na wanachama wa kila aina, ikiwemo mimi kama kiongozi wa klabu hii nimekuwa nikifika katika kila aina ya maeneo, ikiwemo maeneo ya watu wenye uhitaji mkubwa sana, na nimekuwa ni mtu ambaye nasikiliza na kuheshimu watu namna zote. Naomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wapuuze kejeli hizo.
Fiston Kalala MAYELE ameingilia kile kinachoendelea mtandaoni kumuhusu kiongozi wa timu yake Engineer Hersi kwa kuwasema wala mihogo, licha ya Engineer Hersi kujitokeza mbele na kutoa ufafanuzi kwamba hakuwa na maana mbaya. Mengi yamezungumzwa kuhusu kauli ile ya wala mihogo aliyotoa Engineer Hersi. Fiston MAYELE ameingilia hili kwa uchambuzi aliotoa Oscar Oscar. Oscar Oscar yeye aliandika, hata kama Hersi angesema mnakula sausage bado hasira zingekuwepo tu. Hasira ni za matokeo sio chakula. Fiston MAYELE akashuka katika uwanja wa komenti na kutoa komenti za emoji ya kucheka, lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akasema jiulize swali dogo tu, kama Yanga angemfunga Klabu Africain unadhani anti GSM wangekuja na ajenda ya mihogo? Hii ni nukuu ya pili aliyotoa Oscar Oscar, lakini Fiston Kalala MAYELE alishuka hapo kwa emoji ya kucheka. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokijibu Fiston MAYELE kutokana na uchambuzi uliofanywa na Oscar Oscar, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM? Tunapewa nguvu na kinywaji bora cha Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Hassani Thabiti.